Share na sisi ile experience yako ya kutolewa na gari ya jeshi la polisi pale Mbeya.
Taarifa za
Watu wakasema mashine ya kuongea vipi kwenye Defender?
Unajua Mbeya, niwaambie ni kitu moja, Mbeya watu ambao wananipenda vibaya mno. Wananipenda, wananikubali.
walitamani ubaki.
Sasa baada ya mechi wakaenda katubaki tupige picha. Sasa kwa kuwa ni wengi, manake inaweza ikatokea vurugu. Kwa hiyo ikabidi nidandie gari ya polisi.
Ulidandia kumbe hujachukuliwa. Ulijipeleka sehemu salama.
Yes, ili kuondokana na vurugu. Sio kwa nia mbaya.
Kwa ubaya
Usalama ulikuwepo.
Na usalama wanataka tu kufurahi na semaji lao.
Nasemaje?
Na nikaona wacha nipande mle niondoke. Baadaye askari mmoja akaniambia njoo kae.
kwa huko juu
Hey.
Nikatulia kwenye,
Unajisikia je iko akikaa pale mhalifu na wewe sio mhalifu?
wakanipeleka mpaka hotelini. Simba Sports Club inakufanya unakuwa mtu wa maana sana.
Raha eh?
Mimi ndio msemaji mwenye thamani kubwa vibaya mno.
Sasa wengine unaweza ukahisi yes, semaji kafanya uhalifu gani tena?
Uhalifu siwezi kufanya.
kuna watu hawezi kupata hicho ulichokipata.
Hawezi. Ni mambo mawili. No, matatu.
Matatu kwenye kuipata.
Kwanza ni neema ya Mwenyezi Mungu. Pili ni Simba Sports Club. Tatu ni uwezo binafsi.
Kwa wao inakuwa ni mambo mangapi sasa?
Sasa unaweza Mungu akakupa na ukawa na uwezo lakini ukakosa backup ya Simba Sports Club.
Ukakosa backup.
Ukawa club yako ndio ya hivyo hivyo tu, yani watu wakikuona wanakuona tu yule,
Kuna neema.
Kuna watu wanachukulia poa poa na kauli zao.
anakuona yule akimbia.
Semaji
Nyinyi ndio mmenikimbia,
ulikimbia semaji.
ham.
Ulitukimbia, tulikutafuta sana.
Na hii ni tabia ya ubaguzi.
Ubaguzi gani?
Nikifungwa huwa hamnijali.
Ulikataa kuongea.
Niliwaambia narudi, naenda kwanza dressing room kuzungumza na wachezaji.
Tumekaa kwenye gari yako hautokei semaji.
Nimekuja nimechukua gari sijawaona.
Gari hujaachia mtu.
Kwa hiyo mashine haikutetereka kwa namna yoyote.
Mimi siwezi kutetereka kwa kufungwa kwa aina ile ya. Mimi naweza nikatetereka kama tutafungwa kwa kuzidiwa pengine, lakini kwa kufungwa kwa namna ile haiwezi kuniteteresha.
Kwa namna gani semaji?
Ni namna gani ile semaji?
Kwa kufungwa tuliofungwa kwenye mchezo wa dabi haiwezi, kwa makosa ya watu wengine mimi haiwezi, sababu mimi ninachoangalia ni project yetu Simba Sports Club, ambayo nikitazama project yetu hivi sasa inatia matumaini makubwa sana.
Ni namna gani?
Misimu miwili tulikuwa tunacheza dabi tunapoteza ama tunafungwa na kwa kuzidiwa sana. Ikafikia point wanapanga leo tushinde mabao mangapi. Yani walikuwa tayari wameshafikia kiwango hicho kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Sasa baada ya kufanya mabadiliko, sasa hivi wanakuja kwenye mechi hawajui kitu gani kinakwenda kutokea. Maana yake ni kwamba mabadiliko tuliyoyafanya mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 10, tayari yameshaanza kufanya kazi. Na tazama aina hata matokeo ambayo wanayapata kwenye dabi hizi mbili. Bao moja kwenye ngao ya jamii, bao moja kwenye ligi kuu. Na ukitazama hii kwenye ligi kuu unaweza kuona namna gani makosa ya watu wengine yametuadhibu, na kama haitoshi haikuwa mechi ambayo tumezidiwa, tulikuwa 50-50 na ubora wetu ulionekana. Kwa hiyo mazingira kama hayo hayawezi kuniteteresha, kwa sababu naamini katika mipango yetu na naamini kwa Simba yetu.
Ahmed, siku moja kabla ya mechi, nikimaanisha juzi, wazee wa Simba wamezungumza maneno mengi wakatoa ya moyoni. Unadhani ni sahihi wana Simba kutoka mchezoni kwa sababu tu ya matokeo ya juzi?
Msimamo wa klabu.
Kuhusiana na maneno ya wazee.
Walichozungumza wazee wa Simba siwezi kukidadavua, lakini naamini kwa uzee wao, ukubwa na ukongwe wao, wamefanya tafiti ya kutosha na wakajiridhisha kwenda kuzungumza waliozungumza. Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kuangalia, je, waliozungumza wazee wa Simba ni sahihi ama si sahihi? Yana ukweli ama hayana ukweli? Na kama yana ukweli basi yatatuliwe, na kama hayana ukweli basi yapuuzwe. Na ni muhimu yakaangaliwa kwa jicho pevu, kwa sababu panapofuka moshi
Moto.
ndio panawaka moto.
Kuna moto.
Kwani kweli semaji mko radhi muame ligi? Muende hata Burundi.
Nimesema siwezi kudadavua walichosema wazee wangu.
Davua, walisema wazee hapo kwenye kuhama ligi
Kwanza lazima utambue wale ni wazee wangu, lakini niseme tu kwamba yaliyozungumzwa, waliohusishwa kwenye yale mazungumzo ya wazee,
Ndo ikatambulika ni ukweli.
Waliohusishwa.
waliotajwa, kila mmoja ajitathmini kwa namna yake, ni kwa namna gani anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wale hawawezi kuwa ni wewe na kufungwa. Najua akizungumza mtu kama mimi ni Femi, naweza nikasema yule hajazoea mpira, yule bado mgeni kwenye mpira. Lakini kwa wale maana yake wana uzoefu mkubwa, wameshaiona Simba ikipitia katika mazingira tofauti tofauti hadi kunusurika kushuka daraja. Kwa hiyo wana ukomavu wa hali ya juu, hivyo hawezi kutetereka kufungwa bao moja. Lakini ukiona wanatoa mlio, maana yake kuna kitu hakiko sawasawa ambacho ni non football related activities, ndicho ambacho wazee wale wanakipiga. Sasa siwezi kwenda into details. Kwanza ni wazee wangu, lazima utambue, lakini muhimu walioyasema yakaangaliwa yana tija ndani yake ama hana tija ndani yake.
Na waheshimu.
Nenda kucheza na mpinzani ambaye yuko dhofli hali, mpinzani ambaye muda wowote anaweza akakata roho, mpinzani ambaye yuko ICU, yani umeme ukikatika amekufa hapo.
Kwa matokeo.
Yes, kucheza na mpinzani wa aina hiyo siku zote huwa ni ngumu, kwa sababu anaweza akafanya lolote na hana cha kupoteza. Lakini Namungo ametetereka, ila haiondoi ukweli ya kwamba ni timu yenye wachezaji bora sana. Inawezekana tu bado kuna vitu havijakaa sawa sawa kwa upande wao, lakini haiondoi ukweli ya kwamba wana timu bora na watakapomaliza shida zao wanaweza kuja kuwa timu tishio sana katika ligi hii ya Tanzania. Kucheza na timu ya aina hiyo inakuanga ni ngumu sana, kwa sababu unacheza na mtu mwenye tahadhari kubwa sana. Ni mtu ambaye anaingia kwa umakini wa hali ya juu sana. Na Namungo hivi sasa anatafuta starting point, anatafuta pa kuamkia, pa kufufukia. Kwa hiyo yote atakayempata Namungo akajaa kwenye mfumo wake wa Ruangwa, maana yake ndo anaamkia hapo. Hofu yetu Simba, Namungo asije akafufukia kwetu. Kwa hiyo lazima tuingie katika mchezo huu kwa tahadhari kubwa, tuingie kwa umakini wa hali ya juu, tuingie tukitambua ya kwamba tunakwenda kucheza. Ushawahi kusikia maiti imeng'ang'ania muoshaji? Yeah, kwa hiyo Namungo anaweza akatung'ang'ania.
Akawang'ang'ania.
Au umewahi kusikia sisimizi ameua tembo? Au umewahi kusikia nazi imevunja jiwe? Sasa vitu kama hivyo huwa vinatokea kwenye football. Kwa lazima na sisi tuwe very conscious kusema kweli, kuhakikisha kwamba tunamdhibiti Namungo asiamkie kwetu. Twende tukampelekee pumzi ya moto, tukampelekee ubaya ubwela hapo hapo kitandani ICU, mnyama aondoke na alama tatu.
Unamalizia hapo kusemaje?
It's very important kesho kutwa Ijumaa kuondoka na alama tatu kwa ajili ya kuendelea kutibu maradhi ya wanasimba ya wasiwasi. Tukishinda na mchezo wa Ijumaa, wanasimba wataamini, oh, yale yalikuwa ni mapito ya mechi mbili na sasa kikosi kimerejea kwenye ubora wake.
Tumalize taarifa za Kagoma na Abdulrazak.
Abdulrazak Hamza aliumia katika, una maswali ya msingi sana binti. Abdulrazak Hamza na Yusuf Kagoma waliumia katika mchezo wa dabi wakashindwa kuendelea, na hatukusafiri nao kuelekea Mbeya, tukawaacha hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kupatiwa matibabu zaidi. Abdulrazak Hamza aliumia tangu akiwa na timu ya taifa, na baada hapo amekuwa akipatiwa matibabu ya hapa na pale, lakini bado hajakaa sawa sawa. Vivyo hivyo kwa Yusuf Kagoma, naye amekuwa akisumbuliwa sumbuliwa kidogo, lakini yote kwa yote vijana hivi sasa wanapatiwa matibabu, na kitu ambacho tumeamua ni kwamba tusiwaharakishe kurejea kwa haraka, kwa sababu kwa sasa hakuna mechi ya kututia wasiwasi hapa kwamba lazima wawepo, lazima wacheze. Tulichokiamua bado hakijapitishwa rasmi ni kwamba wapate muda mzuri sasa wa kutibiwa ili wakae sawa sawa. Watakapo target yetu tunaiangalia zaidi Novemba 27 Kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani ndio tunaangalia zaidi hapo. Wakirejea hapa mapema itakuwa jambo jema, lakini target yetu, sababu mechi zilizopo hapa tuna Namungo, tuna KMC, tuna Mashujaa. Kwa aina ya wanajeshi tuliokuwa nao, hizo mechi wanazima vizuri tu bila mashaka ya aina yeyote yale.